Hivi sasa vimeibuka vikundi vya wahalifu alimaarufu kama panyarodi, hususan zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuhusiana na hilo, tukiwa hapa bungeni jijini Dodoma ambapo vikao vyake vikiwa vinaendelea katika mkutano huu wa 8, tumezungumza na baadhi ya wabunge wao waweze kutupa maoni yao na kushauri nini ambacho wanadhani kinaweza kikafanyika kuweza kudhibiti vitendo hivyo. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV na hizi ni ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma.
Kwamba hakuna yoyote hata siku moja ambaye anaweza kaishinda serikali. Ni kwamba hawa vibaka ambao sasa hivi wanawapa majina hapa Tanzania, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari labda hamna historia tu ya nchi hii. Nchi hii imeshakuja makundi, yalikuwepo makundi mengi ya vibaka, makundi ya majambazi, ambao kuna majambazi walikaa katika misitu ya Burigi kule Biharamulo, kwenda Ngara, Kagera, upande wa Ushirombo kule kwa wenzetu wa Shinyanga kama wakati ule, mapori ya Geita. Lakini kuna mapori haya mfano kama ya Iringa hapa Kitonga, yalikuwepo makundi kama haya yalizuia watu. Kule kusini yalikuwepo makundi, lakini hakuna kundi lolote liliweza kuishinda serikali. Kwa hiyo hawa watu wa panyarodi ni kwamba serikali sasa hivi inakuja kwa kujipanga, na wabunge kusema kwamba kuna hali ya uvamizi, vibaka wanaendelea kuwepo. Hata kwangu mimi nimevamiwa na vibaka, pamoja na kuwa na walinzi, lakini vibaka wale waliruka senyenge. Kwa hiyo hali kama hii ni kwamba huwa vipindi kama hivi vipo, na ndio maana unaona Mheshimiwa Rais amefanya reform, ameweka IGP mpya. Tumpe muda huyu IGP. Sisi Wambura tunamwamini, na kwa mimi labda nikueleze tu, Wambura namfahamu mimi toka mtoto mdogo, yuko anasoma Sengerema shule ya msingi. Yani yuko makini toka akiwa shule ya msingi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na wewe, tumpe muda Kamanda Wambura. Na kueleza kwanza, Wambura anaweza kawa mbaya kuliko Sirro. Msimuone yule kwa umri wake tu alivyokaa mwembamba. Na yule bahati nzuri sana ni kwamba Sirro anatoka kanda maalum na huyu Wambura anatoka kanda maalum. Wote wale ni wababe wa kivita, hawawezi kushindwa na panyarodi.
Sawa. Kwa hiyo
Kwa tunaomba wananchi watoe ushirikiano tu. Ni kwamba wananchi wanawajua hawa panyarodi kwamba ni sehemu ya makundi ambayo wanatoka katika jamii yetu. Mwaka 84 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa wakati ule hayati Sokoine alianzisha sungusungu, na hawa sungusungu wakati huo jeshi la polisi lilikuwa na idadi ndogo ya askari, ilibidi wananchi wakaanzisha sungusungu. Tulimaliza majambazi. Tena wakati ule wale walikuwa ni majambazi wa kutumia silaha, walimalizwa na sungusungu tu, hususan kanda ya Ziwa. Sungusungu walifanya vizuri sana. Sasa leo hivi tunavyozungumza tuna idadi kubwa ya askari. Tuna askari ambao wamepata mafunzo kutoka JKT, askari wa akiba, tuna askari wa mgambo wa kutosha, lakini tuna jeshi la polisi, tuna zimamoto, sijui unanielewa vizuri, watu wa fire na wamepata mafunzo, lakini tuna watu wa uhamiaji wamepata mafunzo. Na kueleza hivi, tuna jeshi la wananchi. Hatuwezi kutumia jeshi la wananchi kwa ajili ya panyarodi. Hawa polisi wanatosha. Yani ninachotaka kuambia, wampe muda Kamanda Wambura.
Kwa hiyo mheshimiwa, wewe panyarodi unawafananisha na kitu gani? Maana mshashindana na majambazi.
Ni vibaka ambao serikali inawalia timing tu. Na jana wabunge hivyo walivyolalamika, na imani sasa serikali inakuja kwa ukali zaidi katika jambo hili. Mimi nafikiri kuanzia wiki ijayo mtaona tifua tifua. Na wananchi, bahati mbaya wananchi wanapiga kelele. Lakini wananchi wanapiga kelele kuilalamikia jeshi la polisi. Hao hao wananchi baada ya jeshi la polisi kuingia kazini, utasikia kelele zao. Aliyevunjwa miguu hakuhusika, aliyefanya hivi sio yeye, huyu ni mtoto wa shehe, huyu ni mtoto wa mbunge. Ninachotaka kukuambia wewe, subiri kazi ya serikali utaona. Baada ya wiki moja tuwape muda.
Kwa hiyo walipokuvamia pale walichukua kitu gani?
Hawakuondoka na chochote, walinzi waliamka na wale watu wakaruka fence. Lakini tuko tuna kamera zetu tunazifanyia kazi. Tumewachia polisi ndio wanaangalia, wanafanya uchunguzi, baadaye watakuja na majibu. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza ni kwamba tuna wananchi sasa, waangalie sasa wananchi. Kuna mida ambayo sio sahihi kutembea. Unatembea saa 8 za usiku, huna hata kisu cha kukunja mfukoni bwana. Kwa sababu haiwezekani wewe unatoka unalewa mpaka saa 8 za usiku alafu unakuja unalalamikia jeshi la polisi. Jeshi la polisi haliwezi kulinda mtu mmoja mmoja, usalama wako unaanza wewe mwenyewe kujilinda. Haiwezekani ukakaa baa mpaka saa 8 za usiku alafu baadaye unasema serikali bwana inatuachia. Serikali, nisikilize vizuri, serikali ni pamoja na wewe kuchukua nafasi yako ya tahadhari. Huwezi kutembea na milioni 8 umebeba kwenye briefcase saa 8 za usiku Alafu baadaye uje uilalamikie serikali. Haiwezekani, tuwe wa kweli wananchi.
Sasa ambalo wamekuvamia.
Tukio kule mimi tukio ambako waliruka kwangu, waliruka fence nyumbani kwangu Sengerema, ilikuwa ni mida ya saa 8:30. Umeme ulishaki kidogo, baada ya umeme kurudi wale wakawa wametumbukia ndani. Lakini ndio nasema tuwaachie polisi. Matukio Sengerema yametokea matukio mawili matatu kule nani Nyihunge Sengerema walikuja majambazi, lakini serikali imeshawakamata. Hata hawa waliokuja kwangu serikali itawakamata. Kwa hiyo tuwaachie jeshi la polisi liko kazini.
Sawa.
Na tuna jeshi zuri bwana sasa hivi. Nachotaka kuwaambia Watanzania ni kwamba jeshi letu, na kwenye bajeti hii tumeweka pesa nyingi sana kwa ajili ya vifaa vya polisi, kuliongezea miundombinu jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi na imani tu sasa hivi tuvute subira, majibu yatatoka ndani ya mwezi huu. Wale ni miongoni mwa vibaka tu. Kwa hiyo habari ya panyarodi na vibaka, haya ni majina tu, kila kona wanajiita majina yao.
Wengine wanaita panya baroa.
Kwa hiyo haya maneno wala sisi hayatutishi.